Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri, ujasusi, mapigano na upelelezi, Kikosi cha Siri. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Tony alikuwa ameitwa Ikulu na rais kupitia mkurugenzi wa usalama wa taifa. Baada ya kufika pale, rais akawa ameelezea juu ya mambo yaliyokuwa yametokea nchini, kianzia kulipuka kwa zile satellite. Baada akaelezea kulipuka kwa vinu vya nyuklia, akaelezea kulipuka kwa mitambo ya kupokea gesi baharini huko Mtwara. Akaelezea kwamba hiyo inaonekana kwamba sio bahati mbaya, bali ni uhujumu unaofanyika na watu aidha kutoka ndani ya nchi au kutoka nje ya nchi, kwa sababu sehemu zote zilizokuwa zimeguswa ni sehemu zinazokwenda kutatua matatizo ya kiuchumi. Na ili kuweza kurudisha nyuma uchumi wa Tanzania, basi ilibidi watu waweze kutarget maeneo hayo na kuyaharibu ili kuendelea kurudisha uchumi nyuma. Akaendelea kusema rais kwamba kutokana na vita kubwa tunayokuwa tunapigwa kila tunapopiga hatua kimaendeleo, ninashawishika kuamini kwamba matukio haya yametokea mfululizo ni hujuma. Ninasema ni hujuma kwa sababu matukio yote haya yameenda katika zile sehemu muhimu za kiuchumi. Yawezekana ni hujuma kutoka nje ya nchi au hata ndani, kwani maadui wetu si wa nje tu, hata ndani tunao wengi sana, ndio wabaya zaidi. Nchi hii inanuka rushwa. Hivi sasa kiwango cha rushwa kimekuwa ni kikubwa na cha kutisha sana. Hata ndani ya serikali rushwa ni kubwa sana. Nimefanya mengi mazuri katika utawala wangu, lakini hili la rushwa linaonekana kunizidi kabisa nguvu. Vimeundwa vyombo vya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini watumishi wake ndio vinara wa rushwa. Nasema kwa niliko hapa picha kwamba katika haya majanga yanayoendelea kutokea nchini kwetu, kila kitu kinawezekana kwa sababu ya rushwa. Yawezekana kabisa kwamba watu wakafanya hivi ili kuwa na upungufu wa umeme na wao waweze kunufaika. Zipo sababu nyingi sana za kupeleka hujuma hii hapa kufanyika. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Vyombo vyetu vya ulinzi tukatumisha hapo msikilizaji, basi ungana nami katika sehemu ya 4 nikujuze nini kilichojiri. Mtunzi ni Patrick CK, director ni kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye anakusimulia mkasa wa kusisimua, ujasusi, upelelezi na mapigano. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix app, ukiingia hapo unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Hata kama hutumii iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari hiyo, kwa sababu huko utakuwa unapata taarifa za stori zote mpya zinazokuja kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi nikujuze nini kilichojiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Tunaendelea na sehemu ya 4. Karibu. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinafanya uchunguzi wa matukio haya yaliyotokea, lakini sina imani kabisa na vitakuja na taarifa za kweli nini hasa ambacho kilichotokea. Hivyo nataka ufanyike uchunguzi wa siri. Nataka idara yako ifanye uchunguzi huo. Unda kikosi kidogo cha siri cha watu ambao unaowaamini, ambao watafanya uchunguzi wa kina katika matukio hayo yote matatu na wabaini nini hasa kilichotokea. Kikosi hiki kifanye kazi zake kwa usiri mkubwa sana bila kujulikana, lakini nataka wawe ni watu wale ambao unaowaamini kama utakavyomwamini Tony, kwani hata ndani ya idara yako pia rushwa imetawala sana. Bila kujua kilichosababisha matokeo matatu, hujuma katika miundombinu muhimu ya kiuchumi zitaendelea na hivyo kudidimiza juhudi za kukuza uchumi wetu. Kama ukosefu wa umeme utaendelea kwa muda wa mwezi mmoja au zaidi, basi uchumi wetu utaporomoka sana na wawekezaji wanaweza wakafunga viwanda vyao na kwenda kuwekeza sehemu nyingine kwenye umeme wa uhakika. Kikosi hiki utakachokuwa umekiunda kitakuwa ndio ukombozi wa taifa hili. Hii ni vita, hivyo lazima tumjue adui yetu ni nani. Nani ambaye anataka kuweza kuhujumu uchumi wetu? Kikosi utakachokuwa umekiunda nataka kitafute majibu ya haya maswali. Na kuachia wewe mzigo huu, na utajua namna ya kuweza kuunda kikosi hicho cha siri, ila nataka kupewa maendeleo ya kile kinachofanyika kila siku na kitu chochote kile ambacho kitakachokuwa kinahitajika nijulishwe, nitasaidia. Lakini kikosi maalum sana, hivyo naomba hata watu wake wawe ni maalum pia. Please Dr. Nathan, don't fail me, kwamba usiniangushe, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, nimekuelewa vyema sana na ninakuahidi kwamba sitakuangusha. Nitatengeneza kikosi kidogo tu cha watu waaminifu ambao wanaweza kulipigania taifa hili hata kwa kumwaga damu yao, na kitafanya kazi iliyowatuma. Haitakuwa vita nyepesi, lakini nakuahidi Mheshimiwa Rais, nitakisimamia kikosi hiki na kukipa kila aina ya uwezo kuhakikisha kwamba kinafanya kazi yake kwa mafanikio makubwa sana. Nashukuru kusikia hivyo Dr. Nathan. Ninakufahamu vyema, umekuwa ni mwadilifu sana katika kazi yako. Wewe ni mmoja kati ya watu wachache ambao ninaoamini sana katika serikali yangu, hivyo nina imani kwamba kazi hii inakwenda kufanyika. Vipi kuhusu leo mtandao wa madawa kulevya? Akauliza rais.
Madawa kulevya tunaendelea kuchunguza, japo juhudi zetu zimerudishwa nyuma sana baada ya mtu ambaye tumpandikiza katika biashara hiyo ya madawa kulevya kuuawa leo asubuhi na watu wasiojulikana. Bado hatujajua kama walikuwa wamegundua na ndio maana wakawa wamemuua au ameuawa kwa sababu nyingine. Mtu ambaye nilikuwa nimemkabidhi jukumu hilo ni huyu hapa Tony. Hivi sasa tunajipanga tupate mbinu mpya za kuweza kuwachunguza, akasema Dr. Nathani. Dr. Nathani, swala hili ni swala linalohitaji mkakati mzito sana. Hivi sasa nchi yetu imechafuliwa na dawa za kulevya. Imekuwa ndio soko kuu la kuuza madawa ya kulevya hizi barani Afrika. Hii inalichafua sana taifa letu kimataifa. Tafadhali ongeza juhudi za kuhakikisha kwamba tunaufahamu mtandao wote na kukomesha biashara hii ya madawa kulevya hapa nchini. Watafuteni viongozi wake ni akina nani, na mkiwapata basi utakuwa ni mwisho wa biashara hii hapa Tanzania. Nataka uchunguzi wa mtandao wa madawa kulevya uende sambamba na uchunguzi wa majanga ya moto yaliyotokea. Mheshimiwa Rais, na kuahidi kwamba nitaunda kikosi kidogo chenye watu weledi kabisa na wazalendo ambao wataifanya kazi uliotupa kwa mafanikio makubwa sana. Akasema Dr. Nasser na kuagana na rais akawa ameondoka. Anachokizungumza rais ni kitu ambacho hata mimi nilikuwa nakiwaza. Nahisi kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika hapa, haiwezekani kabisa moto wake mfululizo katika miundombinu ya kiuchumi pekee. Uchunguzi wa kina unatakiwa, lakini kuna tatizo hapa katika kuunda hiki kikosi maalum cha kuchunguza jambo hili. Kama alivyosema rais, rushwa imeingia kila sehemu na wengi wa watu waliopo katika idara yangu sio waaminifu kwa kazi kubwa na nyeti kama hii. Sijui nitapata wapi watu wenye sifa za kuweza kufanya hii kazi ambao nitawaamini kama ninavyokuamini Tony. Jambo hili ni kubwa na hautaweza peke yako, lazima tu wapatikane watu wa kuweza kusaidia, na ndio maana rais akasema tuunde timu, akasema Dr. Nathan. Mzee, nataka nikupe ushauri katika hilo swala. Kuna watu ambao waliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi na hawapo tena kazini kwa sababu mbalimbali, na wengine wajishughulisha na shughuli zao tu mbalimbali hivi sasa. Hao ndio wanafaa kuweza kuwajumuisha katika hii timu. Pitia rekodi zao na uchuje uone nani ambao wanaweza kufaa katika operesheni hii, kisha waanze kutafutwa. Wengi wa watu waliofanya kazi zamani katika idara hii walikuwa ni watu waadilifu sana na walikuwa wanajituma mno kwa kuweka mbele maslahi ya taifa, tofauti na ilivyo sasa hivi. Wewe umekuwepo katika idara hii ya ujasusi muda mrefu, nadhani unaweza kuwafahamu watu waliokuwepo enzi hizo, akasema Tony. Tony, hilo ni wazo zuri sana umenipa na itabidi nifanye hivyo. Kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kufanya kazi katika idara yetu, anaitwa Mateo Mulumbi. Hajapata kutokea mtu kama yeye katika idara yetu. Huyu alikuwa ni jasusi wa aina yake na alifanya kazi zake kwa umahiri mkubwa sana. Hajawahi kushindwa na siku zote unapompa kazi basi hutanguliza kwanza maslahi ya taifa. Huyu anaweza kufaa sana katika kuongoza timu hii, lakini tatizo ni sehemu ya kumpata na kuweza kumshawishi akubali kujiunga na timu, akasema Dr. Nathan. Kama ni mzalendo wa kweli kwa nchi yake lazima akubali, akasema Tony. Mateo ni mzalendo wa kweli kabisa na amekwisha fanya mambo mengi makubwa sana hapa nchini. Tatizo namna ya kumpata na kumshawishi akubali kujiunga na sisi. Unafahamu mara alipo hivi sasa? Tony akamuuliza. Huyu jamaa kwa sasa hivi ni mtu tajiri sana. Ni bilionea na anaishi maisha mazuri sana. Kama umewahi kusikia lile sakata la Peniela, basi huyu ndiye ambaye amefanikisha, na kwa sasa hivi yeye na Peniela wanaishi pamoja, ni matajiri wakubwa mno. Wana miradi kadha wa kadha mikubwa hapa nchini na wamewekeza pia hata nje ya nchi pia. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kutusaidia katika hili, naye ni Meshack Jumbo. Mzee wetu alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya ujasusi kwa muda mrefu hadi alipokuwa amestaafu, lakini bado ameendelea kutumika kutoa ushauri kila pale ambapo anapokuwa anaombwa. Huyu ni mtu wa karibu sana na Matayo. Tukimwomba huyu anaweza akatusaidia sana, akasema Dr. Nathaniel. Kama nafahamu mahala anapoishi, twende basi tukamuone, akasema Tony. Hatuwezi kwenda huko bila ya kumjulisha kwamba tunakwenda, akasema Dr. Nathaniel, na kupiga simu ofisini kwa katibu wake Muktasi, ambapo bado alikuwepo ofisini, akamtaka amtafutie namba za simu za Meshack Jumbo, aliyewahi kuwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi Tanzania. Baada ya sekunde kadhaa Dr. Nathan akawa ametumiwa namba za Meshack Jumbo. Dr. Nathan hakupoteza muda, akawa amepiga namba zile, ikaita na kukata bila kupokelewa. Akapiga tena, safari ikapokelewa. Halo, ikasema sauti nzito upande wa pili. Halo Meshaki, nani mwenzangu? Ni mimi hapa Dr. Nathan kutoka idara ya ujasusi. Oh, Dr. Nathan. Habari yako vipi? Unaendeleaje hapo? Tunaendelea vyema kabisa mzee wangu. Vipi unaendeleaje? Anaendelea vyema pia. Umenishtua kidogo kwa simu hii ya usiku ambayo naamini kabisa si kwa ajili ya salamu, akasema Meshack Jumbo. Ni kweli kabisa mzee Meshaki, simu hii hapa si salamu bali ni kuomba msaada, akasema Dr. Nathan. Na Meshack Jumbo akavuta pumzi ndefu. Nikusaidie nini Nathan? Akauliza. Nahitaji kukuona mzee.
Usiku? Akauliza mzee Meshaki. Ndio usiku, niko njiani hivi sasa na naelekea kwako. Haya, karibuni, akasema Meshaki Jumbo na kuwaelekeza nyumbani kwake. Wakati najiunga na idara ya ujasusi, Jumbo alikuwa anakaribia kustaafu, hivyo nilifanya naye kazi kwa muda mfupi sana, akasema Dr. Nathan ambaye kwa usiku alikuwa anaendesha gari mwenyewe. Hakuwa ameongozana na dereva wala mlinzi. Endapo kama Mateo Mulumbi hatakuwa tayari kwa kazi, nani mwingine ambaye unadhani kwamba anaweza kutusaidia? Akauliza Tony. Mateo Mulumbi lazima atakubali. Sijawahi kufanya naye kazi, lakini sifa zake nimezisikia na nimesoma faili lake. Japo kwa sasa hivi anajishughulisha na biashara zake, lakini bado kazi hii hapa ipo katika damu na muda wote ule tayari yuko tayari kuifanya pale anapokuwa ameona anahitajika kwa manufaa ya nchi. Kwa ninyi kama idara, kwa nini msina utaratibu wa kuweza kuwalea watu kama hao kwa muhimu hata kama hawako tena katika utumishi? Watu muhimu kama hawa ni hazina, hivyo mnapaswa kabisa kuwa nao karibu, kujua mahala walipo, kujua maendeleo yao, na hata kama likitokea jambo ambalo watahitajika hata kwa ushauri tu, inakuwa ni rahisi sana kuwapata. Huo ni ushauri mzuri sana umetoa Tony, na nitaufanyia kazi. Kuanzia sasa hivi nitaanza kuwafuatilia wale wote ambao waliwahi kufanya kazi katika idara yetu, kujua wako wapi na wanafanya nini, ili kukitokea na swala kama hili hapa tuweze kuwatumia, akasema Dr. Nathanael. Walifuata maelekezo aliyopewa na Meshaki Jumbo, akafika nyumbani kwake. Mlinzi tayari alikuwa amekwisha pewa taarifa, akawakaribisha na kumjulisha Meshaki kwamba wageni wake tayari wamekwisha na kuwasili. Meshaki akaamka na kuwapokea wageni wake, akawakaribisha sebuleni. Karibuni sana Nathan, ni muda mrefu sana umepita tujaonana, akasema Meshaki Gumbo. Ninatamani sana kuja kukutembelea mzee Meshaki, lakini ni kutingwa tu na kazi. Kama unavyofahamu idara hii hapa ni nyeti sana na hakuna kulala. Nalifahamu hilo Nathan. Vipi, mnaendeleaje huko? Huko tunaendelea vyema, matatizo tu hayakosekani, lakini tunakabiliana nayo tu kwani ndo kazi yetu sisi, akasema Dr. Nathan. Haya, karibuni sana. Meshaki, tumekuja hapa usiku hapa, tunahitaji msaada wako. Mtatusamee sana wazee wetu, kwani kila pale tunapokuwa na matatizo na kuhitaji msaada wenu basi ndipo wakumbuka. Dr. Nathan, usijali sana, kustaafu kazi sio mwisho wa utumishi. Si bado tunaendelea kutumikia tu taifa letu katika kila namna tuwezavyo. Mnahitaji niwasaidie nini? Akauliza Meshaki Jumbo. Mzee Meshaki, nadhani kwamba tayari umeshasikia mambo yaliyotokea jana na leo hapa nchini. Ndio nimesikia, nimeshtuka sana. Tayari mna taarifa nini hasa ambacho kilisababisha matokeo ya kutokea? Akauliza Meshaki. Hapana, bado hatuna taarifa kamili nini hasa ambacho kimetokea. Kwa sasa hivi wataalamu wanaendelea kufanya kila wawezalo kujaribu kuzuia hatari zozote zile zinazoweza kujitokeza hasa katika vinu vile vya nyuklia, na baada ya hapo utafiti utafanywa, tutajua tu nini hasa kilichotokea. Hili ni janga kubwa sana la taifa. Nimesikia hotuba ya rais jioni hapa ya leo na nimesikitika sana. Uchumi wetu utayumba sana kwa hili ambalo lilitokea, kwani uchumi wa viwanda kwa kiasi kikubwa sana unategemea umeme. Kuondoka kwa megawatt 30,000 kwa mara moja katika gridi ya taifa si jambo dogo. Hili ni jambo zito sana, akasema Meshaki. Huu ni mshtuko mkubwa sana kwa uchumi wetu, na kutokana na hilo rais ameagiza uchunguzi wa kina na wa siri sana ufanyike ili kujua nini hasa kilichosababisha milipuko hii hapa kutokea. Vyombo vyote vya uchunguzi vimekwisha anza kufanya uchunguzi kuhusu majanga haya, lakini rais ana hofu kwamba yawezekana isitolewe taarifa ya kweli, na ndio maana kaniagiza mimi niunde kikosi cha siri sana ambacho kitafanya uchunguzi wa swala hili. Rais anahisi lazima kuna hujuma ambayo imefanyika katika haya majanga yaliyotokea, akasema Dr. Nathan. Exactly, hata mimi ninahisi hivyo. Kwa sasa hivi Tanzania ni taifa lenye uchumi mkubwa sana na ndilo ambalo linaongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa katika bara la Afrika, na kwa vyote vile hii haitawafurahisha mataifa makubwa. Hii ni vita kubwa sana ya kiuchumi ambayo Tanzania inapigana hivi sasa, ambayo ni mbaya mno. Rais yuko sahihi kabisa kwamba uchunguzi wa kina na wa siri unatakiwa kufanyika ili ijulikane kama ni ajali ya kawaida au ni hujuma imefanyika, akasema Meshaki Jumbo. Hicho ndicho kilichotuleta hapa kwako usiku wa leo Bwana Meshaki. Tunataka kuunda kikosi maalum na cha kipekee kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi wa jambo hili, na kikosi hicho inatakiwa kiwe ni watu maalum wazoefu, wenye weledi mkubwa na zaidi ya yote wazalendo wa nchi. Hivi sasa nchi yetu ina sifa mbaya sana ya rushwa. Kiwango cha rushwa kiko juu mno, na hata ndani ya idara yetu rushwa pia ipo. Na sitaki kuweza kushirikisha watu kutoka katika idara yangu kuhofia uchunguzi usiweze kufanikiwa. Huyu hapa ni kijana wangu anaitwa Tony. Yeye anafanya kazi zake gizani bila kujulikana na namuamini sana. Kazi hawezi kuifanya peke yake bali anahitaji msaada. Nimekuja hapa kwako kuomba msaada wako. Namuhitaji Mateo Mulumbi kuongoza timu hii. Sijawahi kufanya naye kazi na wala hanifahamu, lakini rekodi zake nimezisoma na uzalendo wake kwa nchi hauna kipimo, hivyo ni mtu sahihi kabisa kwa hii kazi.
Hatuna mawasiliano yake wala hatujui mahala alipo, tumekuja kwako hapo tusaidie kumpata. Alisema Dr. Nathaniel. Meshaki Jumba kama kuna kichwa na kufikiria kwa muda, akaguna kidogo na kusema, nakubaliana na wewe Nathan kama Matayo Mulumbi ni hazina ya taifa hili, kwani amekwisha fanya kazi nyingi na kwa mafanikio makubwa mno. Hakuna kazi ambayo amewahi kupewa akashindwa kuitekeleza. Hata baada ya kuachana na kazi pia katika idara ya ujasusi wa taifa, bado ameendelea kufanya kazi za kijasusi kila pale anapokuwa anaombwa na anapoona kwamba kuna ulazima wa yeye kuweza kushiriki. Uzalendo wa Matayo Mulumbi kwa nchi yake hauna kipimo, lakini pamoja na hayo yote si kazi nyepesi kuweza kumshawishi akubali kurejea na kufanya kazi hii. Kwa sababu na maisha yake mazuri sana yeye na mkewe Peniela, hivyo kumshawishi akubali kujiunga na kikosi hicho sio kazi nyepesi. Na sina hakika kama atakubali, akasema Meshaki. Na ndio maana tumekuja kwako mzee Meshaki kuomba utusaidie kwa hilo. Tunafahamu mahusiano yako wewe na yeye ni makubwa na anaweza kukusikiliza. Tunamhitaji mno katika timu hii. Nchi yetu ipo katika vita kubwa sana hivi sasa, na tunatakiwa kuweza kutumia kila silaha tuliyokuwa nayo kuweza kupambana, na silaha muhimu katika mapambano haya ni Matayo Mulumbi. Hivyo tunakuomba utumie kila aina ya ushawishi wako aweze kukubali, akasema Dr. Nathaniel. Ilimchukua mzee Meshaki Jumbo dakika mbili kufikiria, kisha akasema, kwa uzito wa swala hili najaribu kuzungumza naye. Mimi nina mawasiliano naye mara kwa mara na huaga hazipiti hata siku mbili bila kujuliana hali. Na hivi majuzi alikuwa amenipigia simu hapa na kaniambia kwamba yuko mapumzikoni Dubai yeye na familia yake. Nitampigia kesho asubuhi na mapema. Mzee Meshaki, kwa umuhimu wa swala hili kama unayo mawasiliano yake na kwamba mpigie hivi sasa, akasema Dr. Nathan. Dr. Nathan, yule ni bilionea bwana, na unajua watu hao wenye fedha zao waga wapendi kabisa kusumbuliwa, hasa nyakati kama hizi ambazo yuko mapumzikoni. Haitakuwa busara kumsumbua. Nitazungumza naye asubuhi. Asamani sana mzee Meshaki, na kuomba sana mzee uwasiliane naye usiku huu. Jambo hili haliwezi kusubiri, akasema Dr. Nathaniel. Mzee Meshaki akafikiri kidogo, akainuka akaenda zake chumbani, akachukua simu yake akarejea sebuleni, akatafuta namba za Matayo akampigia. Mzee Meshaki, alisema Matayo baada ya kupokea simu. Matayo, samahani sana kwa usumbufu usiku. Usijali mzee Meshaki, habari za Dar es Salaam? Huku naweza kusema kwamba ni nusu nusu, kwema na si kwema vile vile, akasema Meshaki Jumbo. Tayari nimekwisha sikia kilichotokea, ni janga kubwa sana kwa taifa, akasema Matayo. Kweli Matayo, hili ni janga kubwa Matayo, nimekupigia hapa kuomba msaada wako na kusikiliza mzee wangu. Kufuatia mfululizo wa matukio ya moto katika miundombinu muhimu ya kiuchumi, rais ameagiza kwamba ufanyike uchunguzi wa siri ili kubaini kama matukio haya ni ajali au ni hujuma. Rais ameagiza kuundwa kikosi maalum cha siri ambacho kitachunguza swala hili kwa kina na kubaini kilichotokea, akasema Meshaki Jumbo. Ni jambo zuri, hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba jambo kama hilo lazima lifanyike, kwani matukio haya hayaonekani kuwa ni ya kawaida. Japo kuna uchunguzi wa kitaalamu unatakiwa ufanyike, lakini lazima uchunguzi mwingine wa kijinai ufanyike ili kubaini kama kuna watu walifanya hujuma au ni vipi. Huu sio uchunguzi wa kawaida mzee Meshaki kama tulivyokuwa tumezoea. Huu ni uchunguzi wa kipekee kabisa ambao kikosi hicho kitakachoundwa wanatakiwa kuweza kufanya, akasema Matayo. Ni kweli Matayo, uchunguzi huu ni wa kipekee sana na ndio maana ukapendekezwa wewe uongoze kikosi hicho maalum cha uchunguzi. Mimi? Akauliza Matayo kwa mshangao. Ndio Matayo, umependekezwa wewe uongoze kikosi hicho. Matayo akacheka kidogo na kusema, mzee Meshaki, hapana bwana, kwa sasa hivi sitaweza kuifanya kazi hiyo. Wapo vijana wengi tu wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuifanya hiyo kazi. Mimi ninapumzika hivi sasa, lakini naweza kutoa mchango wangu tu wa mawazo namna jinsi ya kuweza kushughulikia swala hilo kama hilo, na naweza hata kusaidia. Matayo, please, this is not for me. Akimaanisha kwamba hili sio kwa ajili yangu. Nchi yetu ipo katika vita ya uchumi kwa sasa hivi na wanatakiwa watu wazalendo ambao wanaweza kuikomboa nchi yao. Matayo, nafahamu kwamba hutaki tena kujihusisha na masuala haya, lakini kwa jambo hili lililotokea ni si swala binafsi bali ni swala la kitaifa. Kwa miaka mingi sana umekuwa ukipambana na wale wote ambao walikuwa na lengo la kuihujumu nchi yetu na hujawahi kabisa kumwacha mtu salama. Je, uko tayari leo kuacha watu hawa washinde na kuporomosha uchumi wa nchi yetu? Nadhani hauko tayari kabisa kulishuhudia hilo, na ndio maana na kuomba Matayo ukubali kukiongoza kikosi hicho maalum ambacho kitatoa majibu sahihi ya nini kimetokea na kama kuna hujuma nani kafanya hujuma hiyo. Matayo, wewe pia ni mwekezaji hapa Tanzania, una makampuni yako ambayo nayo pia yataathirika kutokana na hali inayoendelea. Tafadhali Matayo, akasema Meshaki Jumbo. Ilimchukua Matayo zaidi ya dakika mbili alafu akawa amesema, Mzee Meshaki, nakuheshimu sana mzee wangu, lakini siwezi kukupa jibu sasa hivi. Nitazungumza nawe asubuhi na nitakupa jibu. Hebu nipe muda wa kutafakari hili swala, akasema Matayo. Matayo, nakushukuru sana kwa kulipokea swala hili na kuamua kulitafakari na kutakia usiku mwema, akasema mzee Meshaki na kukata simu. Hajatoa jibu lolote lile, ameahidi kwamba atanijulisha asubuhi kama atakuwa tayari kushiriki katika hicho kikosi. Na mfahamu Matayo hawezi kukubali jambo kama hili likapita.
Nina uhakika kabisa atakubali. Tuanze maandalizi mapema sana ili pindi utakapokuwa amewasili kazi ianze mara moja. Akasema Meshack Jumbo. Mzee Jumbo, sio namna ya kukushukuru kwa hili jambo. Usijali Nathan, muda wote ule ukiwa unahitaji msaada wote ule unakaribishwa. Kustafu kazi sio kustafu kutumikia nchi. Pale ushauri na ujuzi wetu tunapokuwa unahitajika, tuko tayari kuendelea kupigania nchi yetu. Hivyo jisikie huru kunitafuta kila pale utakapokuwa unahitaji ushauri wowote ule. Akasema Meshack Jumbo. Nashukuru sana mzee Meshaki. Nitafika hapa mara kwa mara kuchota ujuzi zaidi. Akasema Dr. Nathan huko akiwa anainuka na kumwaga Meshack Jumbo, akaingia katika gari na kuondoka. Nitakupeleka 15 East ukachukua gari lako halafu ukapumzike kwa ajili ya kujiandaa na kesho ambayo itakuwa ni siku ndefu sana, kwani kama Mlume atakubali kila kitu kitaanzia hiyo kesho. Akasema Dr. Nathan. Walifika 15E, Tony akachukua gari lake wakaagana na kuondoka. Akiwa njiani akamkumbuka Stella, akampigia simu. Hello my husband. Akasema Stella na Tony akacheka kidogo. Hello beautiful, umeshalala? Hapana sijalala. Nilikuwa nakusubiri simu yako tu ndipo nipate usingizi. Umesharudi nyumbani? Akauliza Stella. Hapana, bado ila naelekea huko. Bado uko babani? Stella akashangaa sana. Ndio Stella, nilikuwa na mizunguko mizunguko kadha wa kadha lakini nimekwisha imaliza na sasa hivi nakwenda kupumzika. Okay Tony, drive safe. Akimaanisha kwamba endeshe salama. Asante sana Stella, ulale salama. Akasema Tony na kukata simu. Muda huu ningelikuwa napumzika na Stella kisiwani. Maisha yalikuwa mazuri sana kule aisee. Waliosababisha nikakatisha mapumziko yangu watapata tabu sana. Akawaza na kutabasamu baada ya kumkumbuka Stella. She's an angel. Akamaanisha kwamba ni malaika, ana uzuri wa kipekee kabisa aisee. Nimekuwa nikizunguka kutafuta dhahabu wakati ninayo pembeni yangu. Hadi nilipokuwa nimeumizwa ndipo nikawa nimefumbuka macho na kugundua kwamba Stella ndiye dhahabu yangu mimi. Mimi na yeye tumeishi kwa siku hizi mbili kisiwani kwa kuigiza kama wapenzi. Oh, it was so amazing. Akamaanisha kwamba ilikuwa ni ajabu sana. Nilipata raha ya ajabu sana ambayo sijawahi kabisa kuipata, na ndio maana kwa gharama zote zile Stella lazima awe wangu. Yule shetani Nancy ambaye alikuwa amenitenda vibaya sana, kama alikuwa anadhani kwamba ataniumiza, amekosea sana. Kwani amenisaidia kuweza kufumbuka macho na kumpata mwanamke wa maisha yangu. Akawaza Tony. Washington DC, Marekani. Saa 2 za usiku kwa saa za Marekani, Rais wa Marekani Stephen Brown anajitokeza katika runinga na kulihutubia taifa. Kubwa lilomfanya ahutubie taifa ni baada ya mswada wa kudhibiti matumizi ya silaha kushindwa kupita katika bunge. Alizungumzia kwa kirefu sana kuhusu mswada ule, halafu akaongelea pia masuala kadha wa kadha yanayohusiana na nchi ya Marekani, na mwisho akamaliza kuzungumzia kile kilichotokea Tanzania. Wamarekani wenzangu, kama mlivyokuwa mmekwisha ona na kusikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari duniani kile kilichotokea nchini Tanzania, mlipuko mkubwa umetokea katika kinu cha nyuklia cha kuzalisha umeme na kusababisha hofu kubwa sana kwa raia wa Tanzania. Bado haijulikani nini chanzo cha mlipuko huo, hivyo ninaitaka serikali ya Tanzania ifanye uchunguzi wake haraka sana na kuepusha hatari yoyote inayoweza kutokea na kusababisha madhara makubwa kwa binadamu. Wakati jitihada za kudhibiti madhara yasitokee kutokana na mlipuko huo zikiendelea, natangaza kuwaondoa raia wote wa Marekani wanaoishi jijini Dar es Salaam, kwani si sehemu salama kwa raia wetu kuwepo pale kwa sasa. Siku zote Marekani iko macho kwa raia wake hata walio nje ya nchi na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Kesho asubuhi na mapema raia wote wa Marekani wataanza kuondolewa nchini Tanzania hadi hapo tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba hali ya kiusalama ni nzuri. Natoa onyo kwa serikali ya Tanzania kuzingatia usalama katika miradi yake mikubwa kama hii hapa ya umeme na nguvu za kinyuklia na mingine. Wahakikishe kwamba wanazingatia usalama ili majanga kama yasijitokeze. Na wataka vile vile wawekezaji wote wa Marekani waliowekeza nchini Tanzania waondoe uwekezaji wao, kwani Tanzania si sehemu salama kwa kuwekeza. Akasema Rais Steven akimalizia hotuba yake. Dar es Salaam, Tanzania. Hotuba ya Rais Steven ilikuwa ni gumzo asubuhi ya ise. Ilikuwa ni habari kubwa si Tanzania tu bali hata duniani kwa ujumla. Vyombo vyote vikubwa vya habari hasa vya nje ya nchi vikarudia taarifa ile tena na tena. Meshack Jumbo akiwa katika mazoezi ya asubuhi anapigiwa simu na Matayo. Matayo, habari za asubuhi. Nzuri mzee Meshaki, nimekupigia simu kukujulisha kwamba ninakuja Tanzania kuongoza kikosi hicho cha siri. Ninakuja na ndege itakayoondoka Dubai saa 1:30 na saa 6 mchana nitafika Dar es Salaam. Akasema Matayo. Matayo, nashukuru sana kwa maamuzi haya makubwa uliyoyafanya. Umefanya maamuzi sahihi Matayo. Akasema Meshack Jumbo. Mzee, sikuwa tayari kuja kuifanya hiyo kazi, lakini baada ya kusikiliza hotuba ya rais wa Marekani nilipatwa na hasira sana. Nikaamua nije kupambana kwa ajili ya nchi yangu. Ni hotuba ya kishenzi iliyochafua taifa letu katika uso wa dunia na yenye lengo la kudidimiza uchumi wetu, kwani kwa maneno yake yale kwamba Tanzania si sehemu salama, idadi ya watalii itapungua sana.
Wawekezaji hawatakuja tena na wengine wataondoa mitaji yao. Tanzania bado inayo hazina ya wazalendo na tutapambana hadi tone la mwisho la damu kwa ajili ya nchi yetu. Mzee, na kuahidi kupambana kufa na kupona hadi kujua nani yuko nyuma ya hiki kilichotokea. Wote walioshiriki katika matukio haya kiama chao kinakuja, wajiandae. Alisema Matayo kwa sauti yenye kuonesha kukasirika sana. Thank you Matayo. Thank you so much. Nitamjulisha Dr. Nathan. Akasema Mesha Kijumbo, na bila kupoteza muda akampigia simu Dr. Nathan kumjulisha kwamba Matayo amekubali kuja kuongoza timu ile maalum. Zilikuwa ni taarifa njema sana kwa Dr. Nathan ambaye naye hakupoteza muda akamjulisha Tony kwamba Matayo Mulumbi amekubali na atawasili nchini saa 6 mchana, hivyo ajiandae kwa kazi. Bana Mziki unakuja kuwashwa msikilizaji. Huyu ndo Matayo Mulumbi unayemfahamu. Ukitaka kumjua Matayo Mulumbi kasikia simulizi zinaitwa Jasusi Gaidi, inaitwa Peniela, inaitwa Kifo Maisha na Kifo cha Melania Chuma. Kote huko nakwenda kumkuta huyu mwamba, alikuwa ni hatari sana. Akipewa mission kama hizi, yani yeye ndo maisha yake aisee. Ni mpaka kieleweke, agajali sijui ni Marekani, sijui ni Saudi Arabia, sijui ni wapi. Mtu yote anayegusa nchi yake basi hajawahi kumwacha salama hata siku moja. Lazima umie. Kwa vyote vile msikilizaji, waliokuwa wamefanya mambo yote haya, kwa sababu mwamba Matayo Mulumbi anaingia mchezoni, lazima wataumia tu mwisho wa siku. Baki na mimi, hii ikiwa ni sehemu ya 4 msikilizaji, ndo kwanza tunaanza simulizi yetu na kikosi cha siri ndo kwanza kinakwenda kuundwa. Tushajua watu wawili watakapo na kikosi cha siri, tayari kuna Matayo Mulumbi, lakini Tony pia yuko ndani. Nani mwingine atakapo ndani kikosi cha siri? Au watabaki wawili tu, jeshi la mtu mbili, au itakuwaje? Yote hayo na mengine mengi msikilizaji, endelea kubaki na mimi, tupo katika sehemu ya 4, lakini nikusanue tu. Kwa nini usubiri simulizi kama hii? Ndiyo, kuna simulizi za kusubiri, lakini sio simulizi kama hii kikosi cha siri. Unachoweza kufanya wewe msikilizaji ni kunyapia nyapia mpaka ndani ya SMix App. Kule ndani ya SMix App unachokifanya ni kwamba unaweza kuipata kuanzia sehemu ya 5 na kwenda sehemu zinazofuata. Unalipia tu pale unaipata, alafu unaendelea kupata burudani. Tukiachana sehemu ya 5, unaweza kuipata sehemu ya 6, ya 7, 8, ya 9 na ya 10 ambapo ukapata msimu wa kwanza wote pale sasa hivi ndani ya SMix App. Kama wewe unapata shida kuipata SMix App au unatumia iPhone uweze kuipata SMix App, njoo pale WhatsApp 0677062012, sema tu nataka kikosi cha siri, nataka simulizi kikosi cha siri, utapewa maelekezo yote jinsi ya kuipata kikosi cha siri kuanzia sehemu ya 5 na kuendelea. Sawa, hauna haja kuweza kulipia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 4, hapana. Utapata kuanzia sehemu ya 5 na kuendelea. Vivyo ndani ya SMix App utapata kuanzia sehemu ya 5 na kuendelea mpaka mwisho wa simulizi. Njoo pale WhatsApp sasa hivi, sema nahitaji kikosi cha siri, utapewa maelekezo jinsi ya kuweza kuipata bila shida yote ile. Tuendelee msikilizaji sehemu ya 4 kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, ambayo ndo kwanza tunaanza na kikosi chetu cha siri. Hii ikiwa ni sehemu ya 4, tunaendelea na burudani msikilizaji. Tony alipanda kitandani saa 11 za alfajiri. Toka alipokuwa amerudi usiku, alikuwa na kazi kubwa ya kupanga vitu vyake vilivyokuwa vimevurugwa na watu waliokuwa wamevamia nyumba yake. Alipitia kwa makini kila kitu kuangalia kitu gani kilichukuliwa, lakini hakukuwa na kitu chochote kile kilichochukuliwa. Washenzi wale hawakupata kitu chochote kile humu ndani. Kama walikuwa wamekuja kwa lengo la kutaka kunichunguza kama mimi na mahusiano yote na Arnold Msibi, waliondoka mikono mitupu. Nina akili zaidi ya wao. Kwa nilikuwa nimefahamu siku moja jambo kama linaweza kujitokeza na nikachukua tahadhari mapema sana. Ngoja nijilaze kidogo walau hata kwa saa moja hivi, kwani siku ya leo itakuwa ndefu sana. Akawaza Tony na kujilaza kitandani na kijiusingizi kakaanza kumchukua kama amelala. Saa 12 za asubuhi akapigiwa simu na mkurugenzi wake Dr. Nathan, akamjulisha kwamba Matayo amekubali kuja Tanzania. Baada ya kupata taarifa ile, bado macho ya Tony yalikuwa ni mazito sana, akaamua kujilaza tena kidogo kupumzika usingizi, kupunguza usingizi. Sauti ya mlio wa simu ndio kama imemshtua kutoka usingizini, akafumbua macho na kutazama saa ndogo ambayo ilikuwa iko pembeni ya kitanda ambayo ilionyesha tayari ilikuwa ni saa 3 za asubuhi. Oh my God. Akasema na kukurupuka kitandani. Simu ikaendelea kuita, kama ichukua na kutazama mpigaji alikuwa ni Stella. Akapokea. Hello Stella, akasema Tony. Hello Tony, umeamka salama? Yeah, nimeamka salama tu kabisa. Vipi wewe? Hata mimi pia niko salama kabisa. Niko njiani nakuja kwako, nimekaribia sana kufika. Tafadhali mbona naomba uwajulishe walinzi wako getini wasinizuie kama tu jana. Mimi si mhalifu bwana, nakuja nyumbani kwangu. Alisema Stella huku akiwa anatoa kicheko. She's coming here. Leo nina mambo mengi sana ya kufanya na sitakuwa na muda naye, alafu sitaki kuwa na mazoea ya karibu sana na Stella kwa kipindi hiki. Akawaza Tony. Tony akaita Stella. Sawa Stella, nawapa taarifa. Akasema Tony na Stella kama amekata simu. Sitaki kumweka Stella katika matatizo.
Italazimu kumkataza asije hapa nyumbani bila taarifa. Hivi sasa ninafuatiliwa na maadui zangu, wanaweza kabisa kugundua kuwa nina ukaribu naye mkubwa na wakamtumia Stella. Sitaki kabisa hilo litokee. Akawaza halafu haraka haraka kama amechukua kompyuta yake na bastora akamficha katika kijichumba chake kidogo, akaingia bafuni kuoga. Alipotoka akioga kama amesikia kengele ikilia, akajifunga taulo akawa ametoka na kwenda kupiga simu getini kuwajulisha kwamba mgeni wake tayari alikuwa amekwisha wasili. Akaelekeza ruhusiwe kuingia ndani. Stella akafunguliwa geti akaingia ndani. Mara tu alipokuwa ameshuka garini akapokelewa na Tony ambaye alikuwa amejifunga taulo akiwa bado ana mapovu sabuni. Hello my husband, akasema Stella akimaanisha kwamba hello mume wangu. Akiwa amejua na tabasamu akamfuata Tony na kumkumbatia. Karibu sana Stella. Ulikuwa unaoga? Samahani kama nimekutoa bafuni, akasema Stella. I will forgive you in one condition. Akimaanisha kwamba nitakusamehe kwa masharti moja. Akasema Tony, what is that condition? Akauliza Stella kwamba ni sharti gani hilo? Kama mtaenda kuoga na mimi. Akasema Tony, come on Tony, kumbuka makubaliano yetu, fungati lilikuwa limekwisha malizika. Akasema Stella kwa anaketi sofani, hatukuwa tumemaliza fungati letu bali tulikuwa tumekubaliana kwamba mambo yatakapotulia tutaendelea na fungati letu. Sisi bado ni maharusi wapya eh? Akasema Tony, wote wakacheka. Serious Stella, come on join me. Akimaanisha kwamba njoo basi ungana na mimi. Akasema Tony, Tony, ni vipi kama atatokea mtu sasa hivi na kutukura tukatoka pamoja? Usiogope kuhusu hilo Stella, please come. Akasema Tony na kumshika mkono Stella akamuongoza hadi chumbani kwake. Stella sio mgeni wa nyumba hii ya Tony, amekuwa akija hapa mara kwa mara, lakini leo hii ni mara ya kwanza kabisa kuingia katika chumba cha kulala cha Tony. Wow, chumba chako kizuri sana, nimekipenda, akasema Stella. Tena akamvuta karibu akambusu na kuanza kumvua koti alikuwa amevaa, alafu akamvua fulana ambayo alikuwa amevaa ndani. Stella kabakiwa na kanchiri nyekundu tu ambayo alikuwa amebeba vyema kabisa manyonyo yake yalikuwa amesimama. Taratibu alifungua kifungo cha sketi, kufungua zipu ya sketi ile ikaanguka chini na Stella kabaki na nguo ya ndani tu nyekundu. Mikono yenye nguvu ya Tony ilianza kuivinjali mwili mnyororo ule wa binti Malkia Stella. I love you Stella. Tony alinong'ona sikioni mwa Stella kwamba nakupenda Tony, akasema Stella kwa sauti nyembamba sana, lakini alishtuka baada ya Tony kugusa mahala panapomshtuaga na kumfanyaga ahisi kama vile amepitiwa na umeme. Mashetani yake akaamka haraka haraka, akavuta lile taulo alilokuwa amejifunga Tony likaanguka chini. Akaanza kuichezea ikulu ambayo ilikuwa imefura hasira. Tony alishindwa kuhimili, akamuinua Stella na kumweka mikononi na kwenda naye kitandani. Mtanange wa asubuhi ukaanza mara moja. Tony, you are so wonderful, akisema kwamba wewe ni wa ajabu sana, akasema Stella baada ya mtanange kuisha, akiwa amekilaza kichwa kifuani mwa Tony. Stella, kila uchao unazidi kunichanganya mtoto. Nakupenda sana, narudia tena kukuambia kwamba wewe ndiye pekee mwanamke wa maisha yangu, akasema Tony. Tony, tulikubaliana kwamba tulipe muda ile swala. Nilifahamu hilo, lakini najaribu tu kukukumbusha usije ukasahau. Come on, Tony, tukaoge bana. Unaweza akatokea mtu sasa hivi hapa afa akatukuta namna hii. Na maneno yakaanza. Akasema Stella akawa ameinuka akaingia bafuni kuoga, kisha Stella akawa ameandaa kifungua kinywa wakakaa mezani. Polisi anasemaje kuhusiana na tukio la jana? Akauliza Stella wakati wakiwa wako mezani wakipata kifungua kinywa. Wanaendelea na uchunguzi wao na kama wakipata chochote kile tunajulisha. Majambazi wale walichukua nini? Nimechunguza sana lakini hakuna walichokuwa wamekichukua. Hakuchukua kitu chochote kile? Stella akashangaa sana. Ndio. Hakuchukua kitu chochote kile. Hii ni ajabu. Kama walikuwa wameweza kumuua mlinzi ili tu waingie ndani, kwa nini sasa hajachukua kitu chochote kile? Inawezekana walikuja kufuata fedha. Walikuja wakiwa na taarifa kwamba nimepata fedha nyingi sana katika sherehe. Kumbuka nilikuwa nimezawadiwa fedha nyingi sana pale ukumbini na mpaka sasa hivi zimejaa tu kwenye sanduku na sijajua ni kiasi gani. Na hizo alikuwa amekuja kuzifuata hizo pesa, na ndio maana akavuruga kila mahali wakizitafuta pesa wakazikosa, akasema Tony. Ama kweli binadamu hakunaga siku hizi aise. Yaani wamemtoa uhai mtu kwa sababu ya fedha. Siku hizi hata 10,000 tu inaweza kusababisha mtu katolewa uhai, lakini watapatikana tu hawashenzi, akasema Tony. Naomba wapatikane kwa sababu wanatuweka katika mashaka makubwa sana. Ni hivi, kama wangetukuta hapa si nyumbani je? Tony, nakushauri uhame kabisa hapa nyumbani, kwani watu wale naamini kabisa warudi tena, akasema Stella. Kama ni Stella, usio mwoga hivyo. I'll be fine. Watu wale hawatarejea tena, kwani wanajua kabisa kwa sasa hivi wanatafutwa, hivyo wataendelea tu kujificha. Au tafuta silaha kwa ajili ya kuweza kujilinda mwenyewe endapo kama utavamiwa. Unajua wewe ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana na watu wajua labda unaweka fedha nyingi sana humu ndani. Nitalifanyia kazi hilo swala, akajibu. Wakaenda kupata kifungua kinywa. Umewasiliana na Jason leo? Stella akamuuliza. Hapana, sijawasiliana naye toka jana. Umewasiliana naye?
Alinipigia simu jana usiku akaniuliza mambo yalivyokuwa amekwenda kule kisiwani. Jason, kuna kitu ambacho ameanza kukihisi kuhusu sisi. Usimjali, hata kama akijua kilichotokea kule kisiwani sisi haitamsaidia, akasema Tony. Stella, kuna jambo ambalo nataka nikujulishe. Nitachukua mapumziko ya mwezi mmoja hivyo kila kitu kitakuwa kiko chini yako, alisema Tony. Unachukua likizo? Stella kama ameshangaa sana. Ndio, akajibu Tony. Mbona imekuwa ghafla sana? Na mambo fulani hivi ya muhimu sana ya kuweza kuyashughulikia, hivyo nahitaji nafasi ya kutosha, akasema Tony. Tony, is everything okay? Akauliza Stella kama kila kitu kipo sawa, akionekana kuwa na wasiwasi. Stella, usijali, I'm okay. This is just a personal matter. Akimaanisha kwamba niko sawa, hili ni jambo la kibinafsi. Kila kitu kitakuwa mikononi mwako na kama utahitaji msaada wote usisite kunijulisha, akasema Tony. Tony, me and you, we don't keep secrets to each other. Akimaanisha kwamba Tony, mimi na watu hatufichani siri. Unaweza ukaniambia ni jambo gani ambalo nataka kulishughulikia? Akauliza Stella. I'm sorry Stella, it is a person. Akamaanisha kwamba samahani, ni jambo binafsi. Akasema Tony. Tony, tumeanza kufichana mambo siku hizi. Asiwezi kuficha jambo Stella, lakini hili ni la kwangu zaidi tu na hata wewe naamini kuna mambo yako ambayo huwezi kabisa kuniambia, ni ya kwako binafsi, akasema Tony. Walimaliza kupata kifungua kinywa na Tony kama amemtaka Stella waelekee ofisini kwao. Hutaki nikufanyie usafi hapa ndani leo? Akauliza Stella. Stella, nataka nikakukabidhi ofisi na watu wote wajue kwamba wewe ndiye mkubwa wao kwa muda wote ambao sitakuwepo, akasema Tony. Tony, tukiwa kisiwani uliniambia kwamba umempata mwanamke wa maisha yako ambaye ni mimi hapa. Kama kuna nipenda unataka kuwa na mimi katika maisha yako, kwa nini sasa unanificha mambo yako? How can I trust you with my soul? Akimaanisha kama unaweza kukuamini wewe na maisha yangu. Akauliza Stella. Stella, please, this is a personal matter. Akimaanisha kwamba tafadhali ni jambo la siri la binafsi Stella. Sitaki kuficha jambo lolote lile, lakini kwa hili naomba tu nafasi nishughulikie, na nitakapomaliza basi nitakuja kukueleza kila kitu, jambo gani ambalo nilikuwa nashughulikia. Stella, sina mtu mwingine wa kuweza ninayemwamini kwa sasa hivi zaidi yako wewe. Nafahamu siri yangu iko salama kabisa mikononi mwako, lakini kwa hili hebu naomba nisikueleze kwa sasa hivi hadi hapo baadaye. Tafadhali hebu naomba niamini. Okay Tony, I trust you. Akimaanisha kwamba sawa sana kuamini Tony. Akasema Stella akawa ametoka na kila mmoja kama ameingia katika gari lake, wakaelekea ofisi yao sehemu ilipo. Baada ya kufika katika ofisi yao, Tony alionekanika kuwa na haraka, akawaita wafanyakazi wake wote. Ndugu zangu, nimewaiteni hapa asubuhi hapa kwa mambo mawili. Kwanza, nimewaita ili kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika matatizo yaliyokuwa yamenikuta. Nashukuru kwa salamu zenu za pole na kuungana nami, na ninayo furaha kuweza kuwatamkia kwamba ninyi si marafiki bali ni ndugu zangu. Endeleeni na moyo huo huo wa kusaidiana ninyi kwa ninyi katika matatizo mbalimbali. Muishi kama familia moja. Nawashukuruni sana. Akasema na wote wakapiga makofi, alafu akaendelea. Jambo la pili ambalo ninataka kuwajulisheni ni kwamba kwa muda huu wa siku kadhaa sitakuwepo hapa. Kuna masuala binafsi ambayo nashughulikia, lakini sio iliyojitokeza juzi hapa. Akasema wote wakacheka. Kwa muda ambao sitakuwepo, Stella ndiye ambaye atakayesimamia shughuli zote za hapa. Yeye ndiye atakayekuwa badala yangu mimi hadi hapo nitakaporejea. Naomba shirikiane naye kama mlivyokuwa mnashirikiana na mimi. Akanyamaza baada ya ujumbe kuingia katika simu yake, akafungua na kusoma 15E. Ukasomeka ujumbe huo ambapo ulikuwa umetoka kwa mkurugenzi wake Dr. Nathaniel. Ni hayo tu ndugu zanguni niliokuwa nataka kuelezeni, mnaweza kwenda kuendelea kazi zenu. Akasema Tony, kisha akamchukua Stella hadi ofisini kwake. Stella, this will be your office. Chochote kitakachokuwa kimekusumbua nijulishe mara moja, nitakuwepo hapa Dar es Salaam, akasema Tony. Tony, hilo jambo unalotaka kwenda kushughulikia linahusiana na Nancy? Akauliza Stella, na Tony akacheka kidogo. Jambo hili halina mahusiano yote na Nancy kama nilivyokuwa nimekuambia, ni swala binafsi. Nancy siwezi kabisa kushughulika naye tena. Nimekwisha mtoa katika kichwa changu. Okay Stella, nikutakia kazi njema. Akasema Tony na kuanza kutoka. Tony, please usiache kuwasiliana na mimi ili nijue tu kama uko salama. I will. Akasema Tony kwamba nitakutawasiliana na wewe, huku akiwa anatoka haraka sana kaingia katika gari lake na kuondoka. Stella atakuwa na wasiwasi sana akihisi labda ninakwenda kumtafuta Nancy. Toka tumetoka kisiwani anaonekana kutaka ukaribu sana na mimi. Yawezekana yale maneno ambayo nilikuwa nimemueleza kule kisiwani yamemuingia. Yawezekana hata naye pia ananipenda, lakini tu kama ilivyo ada kwa wanawake wengi sana hawezi kubariki rahisi. Nitamweka pembeni kwa sasa hadi pale operation itakapokuwa imekamalizika, akawaza mwenyewe. Alifika 15E mara pasili ambapo yeye na mkurugenzi wake wamekuwa wakikutana. Tony, umechelewa sana, akasema Dr. Nathan. Samahani mzee, nilikuwa nikikabidhi ofisi kwa muda kwa msaidizi wangu, kwani nikianza kazi hii sitaki kabisa kujiingiza tena katika shughuli za kiofisi yangu.
Good, umefanya vizuri sana. Nimepokea taarifa kutoka kwa Mesha Kijumbo kwamba Matayo ataingia hapa akitokea huko Dubai saa 6 za mchana. Mesha Kijumbo atakwenda kumpokea uwanja wa ndege na alafu atamkabidhi kwetu. Nachotaka kufahamu ni je, umejipanga sehemu ya kuanzia uchunguzi? Akauliza Dr. Nathan. Kuhusu sehemu ya kuanzia uchunguzi tutajua tuanzie wapi baada ya kulichambua swala hili kwa kina. Tutaunganisha mawazo na tutapata sehemu nzuri ya kuanzia. Swala hili ni pana sana mzee, akasema Tony. Vipi kuhusu sehemu mtakayoiweka ofisi? Akauliza Dr. Nathaniel. Mambo yote hayo tutaamua tu pale tutakapokuwa tumekutana, akajibu Tony. Come on Tony, jambo kama hili halihitaji majadiliano. Wewe ndiye ambaye ulikuwa unapaswa kuandaa vitu muhimu kabisa kama hivi vitakavyokuwa vimeweza kuwasaidia katika uchunguzi. Lazima muwe na sehemu maalum yenye kila kitu cha kuwawezesha kuweza kuifanya kazi yenu. Mimi nashauri ofisi yenu iwe hapa hapa 15E. Kuna kila kitu hapa cha kuweza kuwawezesha nyinyi kufanya kazi. Ukiwa uko hapa unaweza kuwasiliana hata mtu ambaye aliyeko anga za juu kabisa hivyo na kushauri kila kitu kifanyike kutokea hapa, akasema Dr. Nathan. Nashukuru sana mzee kwa ushauri wako. Matayo atakapofika nitamueleza, na ikiwezekana basi tutafika mahali hapa ili apaone, na kisha tutaamua sasa kama ofisi yetu iwe hapa au sehemu nyingine. Lakini hata mimi pia nimepapenda sana hapa. Pametulia, kuna kila kitu cha kutuwezesha sisi kuweza kufanya kazi yetu vizuri, akasema Tony. Wakaendelea na majadiliano tu zaidi, na ilipofika saa 5 kamili wakaagana, kila mmoja akaondoka. Saa 1 kutoka saa Matayo Mulumbi atawasili, na sina sehemu yote ya kuanzia uchunguzi wetu. Kitu pekee ambacho nilichonacho ni yale maji tu ya kule kisiwani ambayo sina uhakika nayo kama yana mahusiano yote na hiki tunachokwenda kukizungumzia sasa hivi. Lakini nitamueleza ili baada ya kukamilisha kazi yetu anisaidie tu kuweza kulichunguza swala hili, akawaza Tony. Lakini kwa kuwa nao muda wa kutosha kabla Matayo kuwasili, kwa nini siendelee na uchunguzi wangu? Jana nilikuwa nimepata taarifa kwamba Jeni Mwarabu ambaye alikuwa ameuliwa kule mpangoni kule alikuwa na mahusiano na Profesa Julius ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha sayansi. Nadhani kwamba itakuwa ni vyema kama nikiweza kumchunguza huyu vile vile. Kwa leo ngoja nianzie chuo kikuu cha sayansi Mamula, akawaza Tony na kujielekeza chuo kikuu cha sayansi Mamula. Alifika chuoni na kukuta wanafunzi wengi, wengine wakiwa katika sehemu za kupumzikia wakijisomea. Akafuata kina dada wawili ambao walikuwa wamekaa chini ya mti wakibadilishana hili na lile, akawasalimu. Alafu akawa ameuliza mahala anakoweza kumpata Profesa Julius Msobe. Profesa Msobe anapatikana katika idara ya sayansi ya anga, akasema mmoja wa wale wasichana na kumwelekeza Tony namna jinsi ya kuweza kufika idara ya anga. Akawashukuru na kuondoka. Julius yupo katika idara ya sayansi ya anga, akawaza Tony. Alifika katika jengo la idara ya anga akauliza anakoweza kumpata Profesa Julius Msobe. Profesa Julius ni mhadhiri hapa katika idara ya sayansi ya anga, lakini kwa sasa hivi hapatikani hapa kwani alichaguliwa kuweza kuungana na timu ya wanasayansi kutoka China waliokuwa wamekuja kutengeneza satellite ili kuweza kupata ujuzi wa mambo haya ya satellite. Akasema na mama mmoja hivi ambaye naye pia ni mhadhiri pale pale idara ya sayansi ya anga. Asante sana kwa taarifa, ninaweza kufahamu nyumbani kwake? Akauliza Tony yule mama, akamwelekeza nyumbani kwa Profesa Julius. Tony akamshukuru na kuondoka. Profesa Julius alikuwa ni mmoja kati ya wataalamu waliokuwa wameungana na wanasayansi wa nchi wa China katika kutengeneza satellite. Halafu amefariki kule mapangoni na hakuna mtu anayefahamu. This is weird. Akamaanisha kwamba hii ni hatari. Akawaza Tony na kutazama saa yake, tayari ilikuwa ni saa 6:17 za mchana. Tayari ni saa 6, muda ambao Matayo Mulumbi alisema kwamba atakuwa amewasili. Nitaendelea na uchunguzi wangu hapo baadaye. Akawaza Tony na kuondoka maeneo ya pale chuoni kama ameelekea nyumbani kwake akisubiri kupata taarifa za kuwasili Matayo Mulumbi. Sijawahi kufanya kazi na Matayo Mulumbi, mtu ambaye kila mtu anamsifu. Lazima nijipange kamilifu na mimi kuonesha uwezo wangu. Unapofanya kazi na magwiji kama hawa unapaswa kuweza kuwa mahiri sana. Hata hivyo kufanya kazi na Matayo Mulumbi itanisaidia na mimi kuweza kuchota maarifa mengi sana nilionayo. Akawaza Tony akiwa anaelekea nyumbani kwake. Aliwasili nyumbani akazungumza kidogo na walinzi wake ambao sasa walikuwa ni watatu na kulikuwa kuna gari maalum la kampuni hiyo ya ulinzi. Kisha akawa ameingia ndani akaoga na kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Matayo. I'm a bit nervous and I don't know why. Akamaanisha kwamba anaogopa ogopa lakini sijui kwa nini. Akawaza, alafu akawa amechukua kompyuta yake akawa ametazama zile picha za wale watu waliokuwa wameuliwa kule kisiwani.
Tayari nimepata taarifa za kuhusu Jane Mwarabu na Profesa Julius, ila kuna huyu mwingine ambaye anatajwa kuwa ni mfanyabiashara ambaye bado sijapata taarifa zake. Kwa hiyo kwanza niliweke pembeni ile swala hadi hapo baadaye nitakapokuwa nimemaliza jukumu langu tulilokuwa tumepewa na rais, kisha nitaendelea na uchunguzi huu. Sintaliacha hili swala lilifike mwisho na nipate majibu. Akawaza Tony na kumpigia simu Jason kumjulia hali. Ndege kubwa la shirika la ndege la Tanzania likatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam. Abiria zaidi ya 300 waliokuwemo katika ndege hilo wakaanza kushuka, na miongoni mwa abiria waliokuwemo ndani ya ndege hilo ni Matayo Murumbi aliyetokea Dubai. Matayo aliyekuwa na begi dogo akamaliza taratibu haraka sana na kutoka ndani ya lile jengo akakutana na Mzee Meshack Jumbo akimsubiri katika sehemu ya kupokea abiria wanaowasili. Mzee Meshack, akasema Matayo baada ya kumuona Mzee Meshack Jumbo, akamfuata na kumkumbatia kwa furaha sana. Hello Matayo, karibu tena Dar es Salaam. Asante sana mzee wangu. Nini siri yako mzee, mbona uzeki? Miaka inakwenda lakini huko vile vile unaonekana kama ni kijana tu wa miaka 40. Akasema Matayo, na Mzee Meshack akacheka kicheko kikubwa sana. Wewe ndio ulikuwa unapaswa kutupa siri kwa nini pamoja na maisha mazuri na kunaishi unapata kila unachokuwa unakihitaji, lakini miaka nenda miaka rudi mwili wako uko ule ule tu, hauongezeki hata. Akasema Meshack Jumbo, na Matayo ameangua kicheko. Mazoezi mzee wangu. Najitahidi sana kuweza kuutunza mwili wangu, kufanya mazoezi na kula chakula kizuri ambacho hakitafanya mwili wangu ongezeke, akasema Matayo. Basi tayari umeshapata jibu kwa nini mimi bado naendelea kuonekana kama kijana. Karibu Dar es Salaam kijana wangu. Nimefurahi sana umekuja. Akasema Mzee Meshack na kulibeba begi dogo la Matayo akamuongoza hadi katika gari lake. Matayo Murumbi akiwa amevalia kawaida tu suruali ya jinsi iliyokuwa imepauka rangi na fulana nyeupe nyepesi. Shingoni alikuwa na mkufu wa dhahabu na macho yake aliyafunika miwani meusi. Waliingia garini na kuondoka pale uwanjani. Tunaelekea wapi? Akauliza Mzee Meshack. Da, nipeleke kwanza nyumbani kwangu, akasema Matayo. Matayo, asante sana kwa maamuzi haya ya kuja. Wakiwapo garini, Meshack Jumbo akawa amesema, sikuomba kujihusisha tena na operation zote zile kwa sasa, lakini yani baada ya kusikia tu matamshi ya rais wa Marekani nikawa nimepata hasira sana. Hotuba ni moja kati ya hotuba mbaya kabisa nilizowahi kuzisikia. Imenipa hasira mno na ndio maana nikawa nimeamua kuja hapa. Nataka kuwaonyesha hawa wa Marekani kwamba Tanzania bado ni nchi salama kwa kuishi na kuwekeza pia. Maneno yake yalikuwa yamelenga katika kuwatia hofu wawekezaji na hata kuogopesha watalii wanaotembelea nchi yetu. Toka ameingia madarakani Rais Stephen Brown hana mahusiano mazuri na Tanzania, akasema Matayo. Si Tanzania pekee bali bara zima la Afrika, akasema Meshack Jumbo. Lakini kuna baadhi ya nchi za Afrika ambazo amekuwa nazo karibu sana na amewaalika hadi viongozi wa mataifa hayo Marekani kwa mazungumzo, akasema Matayo. Marekani na Tanzania zimekuwa na mahusiano mazuri kwa miaka mingi, lakini alipoingia tu Rais Steven kila kitu kikabadilika. Alikata misaada maneno hata miradi ambayo Marekani walikuwa wakifadhili ikaondolewa ufadhili wake. Ile mikataba ya kibiashara kati ya Tanzania na Marekani ikafutwa. Kwa ujumla alifumua kila kitu kizuri kilichokuwa kinakuwepo baina ya Tanzania na Marekani. Unahisi ni kwa nini alifanya hivi? Akauliza Meshack Jumbo. Ni wazi ni kutokana na ushirikiano wa Tanzania na China. Kwa miaka kadhaa sasa hivi kumekuwa kuna vita vya kibiashara kati ya Marekani na China. Haya ni mataifa makubwa kiuchumi duniani. Mgogoro huu ulianza kipindi cha uongozi wa rais wa 45 wa taifa hilo na umedumu kutoka wakati huo hadi sasa hivi. Kutokana na mgogoro huo, China waliamua kuelekeza nguvu zao katika kuwekeza Afrika, Asia na katika baadhi ya nchi za Ulaya. Jambo hili limesababisha hata zile nchi ambazo China wamekuwa wakishirikiana nazo kibiashara kujikuta wakiwa na waathirika wa mgogoro huu hapa wa mataifa haya mawili makubwa. Matayo, uko sahihi kabisa. Unahisi kwamba Marekani wana mkono wao katika hili lililotokea? Akauliza Meshack Jumbo. Ni mapema sana kusema ndio au hapana hadi pale uchunguzi utakapokuwa umefanyika. Kama wanahusika kwa namna yote ile, tutajua baada ya uchunguzi, akasema Matayo. Matayo, swala hili nimelitafakari sana kwa usiku mzima na jibu nililopata ni kwamba matukio yale yote matatu hayawezi kuwa ya bahati mbaya. Hapa lazima kuna kitu kinaendelea, akasema Meshack. Hata mimi pia baada ya kutafakari na ninahisi kabisa hivyo, lakini napenda sana kuweza kuamini katika matokeo ya uchunguzi, hivyo tusubiri tu uchunguzi ufanyike na tutafahamu kila kitu. Kama ni hujuma, basi watu waliofanya hujuma hiyo hawastahili kabisa huruma hata kidogo. Wamecheza na maisha ya watu wa Tanzania, kwani wameharibu miundombinu muhimu sana kwa uchumi. Shughuli zote za kiuchumi zinategemea umeme. Kukosekana kwa umeme hapa nchini ni janga kubwa sana litakalopelekea maisha kuwa magumu sana.
Bidhaa zitapanda bei, ajira zitakosekana na hata huduma muhimu zitashindwa kutolewa. Watu hawa ni wakatili na ni wanyama, na wakijulikana wanastahili adhabu kali sana. Nitashangaa sana kama kuna Watanzania ambao wameshiriki katika jambo hili, akasema Matayo. Matayo, sio jambo la kushangaa. Kama kweli hujuma, basi lazima tu kuna Watanzania ambao wameshiriki pia. Mambo yamebadilika sana zama hizi Matayo, tofauti kabisa na enzi zile. Kitu pekee kinachoangaliwa sasa hivi ni fedha. Watu wanapenda fedha kuliko uhai wa wenzao. Akasema Meshaki, alafu akamwelekeza Matayo afungue drawer ya gari atoe Biblia takatifu. Matayo akashtuka kidogo. Mbona umeshtuka Matayo? Akauliza Meshaki. Nimeshangaa kidogo, sikuwahi kukuona hata mara moja ukisoma Biblia, achilia mbali kutembea na maandiko ndani ya gari. Mambo yanabadilika sana. Siku hizi ninasoma sana maandiko, ninafanya ibada na najiweka karibu sana na Mungu. Jitahidi na wewe pia ufanye hivyo. Hizi kazi tunazozifanya hizi au utajiri ulionao, usifanye katika na Mungu wako. Jitahidi sana kwa kadri uwezavyo kujiweka karibu naye. Jiweke karibu yake naye atakuongoza katika kila jambo unalofanya hapa duniani, na mwisho wa siku atakukaribisha katika ufalme wake. Kwa ninyi watu wenye fedha mnasongwa sana na mambo mengi sana ya kidunia, anasa, starehe na kumsahau hata aliyewapa huo utajiri. Ninakushauri kijana wangu, wakati wa kumtafuta Mungu ni sasa, na usisubiri mpaka ufike uzeeni kama mimi ndipo uanze kumtafuta Mungu. Mimi nina bahati kwamba niko hai mpaka leo. Vipi wewe, unaweka kwamba utafika uzee kama kwangu mimi? Akauliza Meshaki. Hakuna anayejua kesho yake, dakika ulionayo ndo yako ijayo ni ya Mungu pekee anayejua, akasema Matayo. Good. Kama unalifahamu hilo, basi huu ni wakati wako wa kuweza kuanza kumtafuta Mungu. Utumie utajiri wako kumtukuza yeye, wasaidie wasiojiweza na wenye uhitaji, kwani Mungu hupatikana huko kwa watu maskini wasiojiweza. Umenielewa kijana wangu? Akauliza Meshaki. Nimekuelewa mzee Meshaki. Good. Sasa hebu fungua Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 4 usome. Unajua hata namna ya kufungua vitabu ndani ya Biblia wewe? Akauliza Meshaki na Matayo akacheka kidogo. Nafahamu mzee, akajibu Matayo, akafungua kitabu alichokuwa ameelekezwa. Soma kwa sauti, akasema Meshaki na Matayo kama ameanza kusoma. Lakini fahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za taabu. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, watukanaji, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio na utakatifu, wasio na ubinadamu, wasiopenda kusuluhishwa, wachonganishi, walafi, wakatili, wasiopenda mema, wasaliti, wasiojali kitu, waliojaa majivuno, wapendao anasa badala ya kumpenda Mungu. Umeona kijana wangu, mambo hayo yanayokuwa yanatokea sasa hivi yakishatambuliwa kwamba yatatokea, na tunashuhudia hivi sasa yakiwa yanaendelea kutokea. Watu wanapenda fedha kuliko chochote kile. Hawathamini tena uhai wa mtu. Kwa hiyo Matayo, usishangae kwa hujuma kama hizi kutokea, kwani watu hawaangalii shida na taabu watakazopata wenzao, bali wanachoangalia ni manufaa yao peke yao. Na kushauri kijana wangu, tenga muda wako walau hata saa moja kila kwa siku, soma maandiko, zungumza na Mungu, nenda kanisani, na usithubutu kukosa kanisani siku ya Jumapili kama hauna sababu ya msingi ya kuweza kuzuia usiende. Usinielewe vibaya kwa nini nilokuuliza, lakini mara ya mwisho lini umekwenda kanisani? Matayo aliguna kidogo. Au kumbuki lini, si ndio? Akauliza Meshaki. Asikumbuki mzee wangu, sikumbuki nilikuwa nimekwenda ni kanisani. Badilika sasa. Anza kuhudhuria ibada katika kanisa lako. Usihudhurie ibada ili kuonekanika kwamba eti uko kanisani, bali nenda kazungumze na Mungu. Kamtukuze katika siku yake aliyoichagua. Toa sadaka, zaka na michango mingine ya kuweza kulitegemeza kanisa. Tunakumbushwa katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazija siku mbaya wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Akasema Meshaki Jumbo. Mzee, nakushukuru sana kwa somo hili zuri ulilonipa. Nakiri katika maisha yangu siko karibu na Mungu, japo amekuwa akiniwezesha kushinda maadui zangu kila wakati. Baada ya swala hili kumalizika, mimi na familia yangu tutabadilika sana. Maneno haya machache yameniingia sana. Good, vipi maendeleo yenu? Mnaendeleaje? Tunaendelea vyema kabisa mzee. Tumepanua zaidi biashara katika nchi za Asia. Vizuri sana. Msisahau kuongeza uwekezaji hapa nyumbani pia, japo najua tayari mmeshawekeza. Yaani tutafanya hivyo mzee, lakini ngoja kwanza tufanye usafi mkubwa sana hapa nyumbani. Kuna jambo ambalo limekuwa linanikwaza sana hata kunifanya nisiongeze uwekezaji hapa nyumbani. Jambo gani Matayo? Rushwa na ufisadi. Matayo, rushwa na ufisadi vimekuwa ni tatizo kubwa sana hivi sasa. Nakumbuka kipindi cha nyuma rushwa na ufisadi vilikuwa vinatafuna sana taifa hili na kusababisha maendeleo kuchelewa sana, lakini wakati wa serikali ya awamu ya 5 Rais wa wakati ule alikuwa ni mkali sana na alikuwa anapambana mno na suala la rushwa na ufisadi, ikiwamo hata kuunda mahakama maalum kwa mafisadi na uhujumu uchumi. Kwa kiasi kikubwa nchi ikarudi katika mstari, rushwa ikabaki ni msamiati na maendeleo makubwa sana yalipatikana. Lakini nashangaa nini ambacho kimetokea hivi sasa na rushwa imerudi kwa kasi kubwa sana. Rais huyu ameshindwa kweli kupambana na hili swala. Mbona yule wa awamu ya 5 alifanikiwa? Akauliza Matayo. Rais huyu amefanya mambo mengi mazuri, lakini katika rushwa ameferi kabisa. Akasema Meshack Jumbo, na wakaendelea mazungumzo mengine. Walifika katika jumba la Bwana Matayo wakapokewa na wafanyakazi wake ambao walikuwa wanaishi hapo. Karibu ndani mzee. Matayo alikuwa amemkaribisha Meshack Jumbo. Mzee, nimefika kama nilivyokuwa nimekuambia kwa ajili ya kazi. Nataka kujua namna mlivyojipanga kwa ajili ya kazi hii. Tunaanzaje? Kikosi hicho kina watu wangapi? Akauliza Matayo. Mimi sifahamu chochote kile kuhusu jambo hilo. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba unakubali kuja Tanzania. Kuhusu na operation itakavyokuwa, utaona na mkurugenzi wa idara ya ujasusi Dr. Nathanael Mushi. Yeye ndiye ambaye atakaye kueleza kila kitu namna tutakavyoweza kujipanga na namna operation hii itakavyokuwa imefanyika. Sawa mzee, kuna watu wawili ambao ninawategemea usiku wa leo kuwasili hapa nchini ambao nao watakuwepo katika hiyo timu. Wote ni Watanzania wa kuzaliwa lakini wana uraia wa nchi nyingine. Mmoja Marekani na mwingine Uingereza. Operation kama hii inatakiwa kuwa na watu mahiri sana, na kama unavyofahamu mzee, ninavyopenda kufanya kazi na timu ya watu ninaoamini. Majina yao ni Ruby, Patrick na Paul Jeremia. Watakuja hapa na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Wanakuja na vifaa vyao muhimu sana, na tafadhali sana hebu naomba fanya mpango waruhusiwe kuingia nchini na vifaa vyao. Naomba utoe maelekezo hayo kwa mkuu wa idara ya ujasusi aanze kushughulikia hilo swala. Akasema Matayo. Sawa Matayo, tutafanya utaratibu na wageni hao wataingia bila matatizo. Akasema Meshack Jumbo. Good. Nadhani kwa sasa hivi niko tayari kwenda kuonana na mkurugenzi nijue wamejipangaje kuhusu jambo hili. Akasema Matayo na kuelekea chumbani kwake, akafungua kasiki la kirasi la kametoa bastola mbili zilizokuwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti, akabadilisha mavazi yake na kuficha bastola zake, na kabla ya kutoka akampigia simu mke wake kumjulisha kwamba tayari ameshafika Dar es Salaam. Kisha akaenda kuzungumza na wafanyakazi wake wanne wanaoishi katika jumba lake wakati hayupo. Akawataka waende mapumzikoni kwa muda wa mwezi mmoja na kumzawadia kila mmoja zawadi ya shilingi milioni 1 kama asante, alafu akamfuata mzee Meshaki. Tayari nimewasiliana na Dr. Nathanael, amenieleza sehemu ya kumkuta. Ni mahala pa siri kidogo, kwani operation hii ni ya siri pia. Akasema Meshaki na kuwasha gari wakaondoka. Unaambiwa Matayo Murumbi na mzee Meshaki waliwasili katika majengo kuukuu yalionekanika kama kiwanda kilichotelekezwa. What is this place? Akauliza Matayo. Hapa ndipo Dr. Nathanael ameelekeza kwamba tukutane. Akajibu Meshaki. Walifika getini walikokuwa walinzi wawili. Meshaki alitaja jina lake, wakafunguliwa geti na wakaelekezwa jengo la kwenda. Walifika nje ya jengo waliokuwa wameelekezwa, ambako kulikuwa kuna mtu mmoja amesimama akionekanika kuwasubiri. We are here. Akasema Meshaki kwamba tuko hapa na kufungua mlango akashuka. Matayo naye akashuka na mara akatokea Dr. Nathanael akiwa ameongozana na kijana mmoja. Mzee Meshaki Jumbo, akasema Dr. Nathanael. Dr. Nathanael, karibu sana, akasema Dr. Nathanael. Dr. Nathanael kutana na Matayo Mulumbi. Matayo huyu ni mkurugenzi wa idara ya usalama wa ujasusi anaitwa Dr. Nathanael Mushi. Meshaki alifanya utambulisho. Matayo akampa mkono Dr. Nathanael. Nafurahi kukufahamu Dr. Nathanael. Hata mimi pia nimefurahi sana kukufahamu Matayo Mulumbi. Nilikuwa na kusikia tu na kusoma taarifa zako, lakini leo imekuwa ni bahati kwangu nimeona na wewe ana kwa ana. Karibu sana. Nashukuru sana Dr. Nathanael, akasema Matayo. Huyu hapa anaitwa Tony Abraham, ni kijana wangu anafanya kazi zake gizani. Akasema Dr. Nathanael. Matayo na Tony walisalimiana. Karibu sana Matayo, nimefurahi kukutana na wewe, akasema Tony, na kisha Dr. Nathanael akawa amewataka wote waelekee ofisini. Meshaki, tunashukuru sana kwa kutusaidia hadi Matayo Mulumbi ameweza kufika, akasema Dr. Nathanael. Haikuwa kazi nyepesi kumshawishi akakubali kuja, lakini kutokana na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa nchi yake, Matayo amekubali kuja na yuko tayari kwa kazi, akasema Meshaki Jumbo. Matayo, tunashukuru sana kwa kufika kwako na kuwa tayari kuifanya kazi tuliyokuwa tumekuitia hapa, akasema Dr. Nathanael na kutulia kidogo, alafu akaendelea. Nadhani tayari umekwisha sikia kile kilichotokea hapa nchini. Ndio Dr. Nathanael, nimekwisha sikia kila kitu. Hata nikiwa niko nje ya nchi kufuatilia sana taarifa za nyumbani na kujua kila kinachoendelea, akasema Matayo. Nchi yetu imekumbwa na majanga makubwa ndani ya kipindi kifupi. Kwanza, satellite tatu zimelipuka muda mfupi baada ya kurushwa. Hii ni hasara kubwa sana taifa limepata, kwani ujenzi wa satellite zile ulikuwa umegharimu fedha nyingi mno.
Baada ya satellite zile ukafuata mlipuko katika vinu vya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia ambako inatajwa vinu vitatu vikubwa vimelipuka na hadi sasa hivi juhudi za kuzuia madhara yote yasitokee zinaendelea. Wamekuja wataalamu kutoka nchini China na Japani wanasaidiana, kuna wataalamu wetu. Tukio la mwisho ni la mlipuko katika kituo kikubwa cha kupokea gesi inayochimbwa baharini kilichopo Mtwara. Kituo hiki ni muhimu sana kwani hupokea gesi yote inayokuwa inachimbwa baharini, hivyo tukio hili limesababisha uchimbaji wa gesi kusimama. Matukio yote matatu yametokea katika miundombinu muhimu sana ya kiuchumi na athari zake kwa uchumi ni kubwa. Inakadiriwa zaidi ya megawati 30,000 za umeme zitakosekana katika gridi ya taifa, na huu ni umeme mkubwa mno, mwingi mno. Viwanda pia vitakosa gesi na kupelekea uzalishaji kupungua au kusimama kabisa. Uzalishaji ukipungua, bidhaa zitapanda bei na kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi wa kawaida. Serikali itakosa mapato na hata wawekezaji wanaweza kuondoa uwekezaji wao. Kwa ujumla, matukio yote matatu yana athari kubwa sana kwa uchumi wetu. Dr. Nathaniel akanyamaza halafu akaendelea. Baada ya matukio hayo kutokea, rais ameagiza uchunguzi ufanyike haraka sana katika kila tukio kubaini kilichosababisha mpaka likatokea. Uchunguzi wa kitaalamu unaendelea katika kila tukio ukishirikisha wataalamu wa ndani na nje ya nchi. Vile vile vyombo vya ulinzi na usalama vinachunguza pia matukio haya kubaini kama kuna hujuma zote zilizokuwa zimefanywa na kupelekea matukio haya kutokea. Dr. Nathaniel akanyamaza kidogo akimtazama Matayo ambaye alikuwa anamsikiliza kwa umakini sana, alafu akaendelea. Pamoja na uchunguzi ambao tayari umekwisha anza, rais bado ana wasiwasi kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kusipatikane taarifa sahihi za kuhusu matukio hayo. Hivyo akaniita na kunipa maagizo. Rais ameniagiza kwamba niunde kikosi cha siri chenye watu mahiri wafanye uchunguzi wa siri na kubaini nini hasa kilichotokea katika matukio haya. Baada ya kupewa jukumu hilo zito, nikaamua kuunda timu ya majasusi wachache ambao hawako katika idara yangu ninayoiongoza. Nimekuwa nikisoma taarifa zako mbalimbali zilizoko pale katika ofisini kwetu, na ndipo nikawa nimeamua kukutafuta wewe ili uweze kukiongoza kikosi hicho cha siri. Matayo, u mzoefu sana katika mambo mazito sana kama haya na uzalendo wako si wa kutiliwa mashaka, hivyo una kila sifa ya kuongoza kikosi cha siri. Sikujua ni wapi ningeweza kukupata, nikamwendea mzee Meshaki nikamweleza, naye pia ameona uzito wa swala hili na akakupigia simu. Nashukuru sana kwa kukubali kuja, akasema Dr. Nathaniel na kutulia kidogo. Usiri Dr. Nathaniel, japokuwa kwa sasa hivi tumekaa pembeni, lakini inapotokea nchi yetu kutishiwa, basi tunavaa gwanda, tunaweka silaha begani na kuingia katika uwanja wa vita kupambana, akasema Matayo. Matayo, watu kama ninyi ni hazina kubwa sana kwa taifa letu. Nashukuru sana kwa maneno hayo mazito ya uzalendo, akasema Dr. Nathaniel. Tukirejea katika mada yetu ya msingi, kikosi cha siri kitachunguza mfululizo wa matukio haya yote makubwa matatu yaliyokuwa yametokea katika kipindi cha saa 24 na kujua nini kilichotokea. Je, ni ajali au ni hujuma? Kama ni hujuma, nani ambaye kafanya na kwa makusudi gani? Kuna maswali mengi sana ambayo mtaibua na kuyatafutia majibu. Matayo, wewe kama kiongozi wa kikosi hicho, ninakupa jukumu la kuamua kikosi hicho kiwaje. Utaamua kuwe na watu wangapi, watu gani utakaowahitaji katika kikosi hicho. Mmoja wa watu ambaye utasaidiana naye katika uchunguzi huo ni huyu hapa Tony Abraham, ambaye ni mmoja kati ya watu wachache sana naoamini. Kwa pamoja mtajadili na kupanga kikosi hicho. Mtanijulisha kile ambacho mtakachokuwa mmekipanga na kile mtakachokuwa mnakihitaji. Ninawahakikishia tena kwamba kila kitu mtakachokihitaji mtakipata. Mtapata kila aina ya msaada mtakaokuwa mnahitaji kuweza kuifanikisha kazi yenu. Kuna yote mwenye swali mpaka hapo? Akauliza Dr. Nathaniel. Hakuna mtu yote au kikundi chote kile cha watu ambao tayari mnawatilia shaka kuhusika na hujuma hiyo? Akauliza Matayo. Mpaka sasa hivi hakuna. Ni mapema mno kuweza kumshuku mtu ndani ya kipindi hiki kifupi licha uchunguzi kuanza, lakini kikubwa kinachozingatiwa hivi sasa ni kuzuia madhara yote yale ambayo yanaweza kutokea kwa watu kufuatia matukio haya. Nimetaarifiwa kwamba kule Mtwara wamefanikiwa kuweza kuzima moto, lakini katika vinu vya nyuklia bado juhudi zinaendelea na timu kubwa ya wataalamu iko huko. Ni mapema sana kuweza kumhisi mtu yoyote aliyehusika na mojawapo ya matukio haya, akasema Dr. Nathaniel. Nimekuelewa mkurugenzi. Kwa mtazamo wangu nadhani kama matukio haya ni hujuma, basi lazima wapo watu waliotekeleza hujuma hiyo, na watu hao hawako peke yao. Kuna watu wako nyuma yao, na hao ndio ambao tunawatafuta sisi, wafadhili wakuu wa hujuma hizo. Wao kama wafadhili hawawezi kabisa kuwa katika eneo la tukio hata siku moja. Hivyo tutawasaka nje ya eneo la tukio. Papo hapo napenda nikueleze mkurugenzi kwamba kuna watu wawili ambao ninawategemea kuwasili leo usiku na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Mmoja anaitwa Ruby Patrick, huyo hapa ni Mtanzania lakini kwa sasa hivi anaishi Marekani. Na wa pili anaitwa Paulo Jeremia. Huyu hapa ni Mtanzania lakini kwa sasa hivi anaishi nchini Uingereza. Hao ni marafiki zangu na nimeomba waje kushirikiana nami katika uchunguzi huu na watakuwepo katika hiyo timu. Watakuja na mizigo yao yenye vifaa hivyo, naomba waruhusiwe kuingia na vifaa vyao ambavyo ni muhimu sana katika kutuwezesha kufanya kazi. Sawa Matayo, wote wataruhusiwa kupita na vifaa vyao. Nitashughulikia swala hili mimi mwenyewe na kuhakikisha kwamba wanaingia nchini bila tatizo yoyote yale, akasema Dr. Nathaniel huku akiwa anaandika majina ya watu wale katika kijikaratasi. Asante. Kingine tunachokihitaji ni sehemu ya kuweka ofisi. Lazima tuwe na sehemu nzuri ya kuweza kufanyia kazi yenye kila kitu muhimu. Umeme ni umeme wa hakika, mawasiliano, internet ya haraka, kompyuta zenye uwezo mkubwa sana, na zaidi sana usalama na usiri. Nimezungumza hilo na Tony hapa, nikashauri kwamba mnaweza mkaweka ofisi yenu hapa. Ni sehemu salama sana, hakuna anayefahamu nini ambacho kinaendelea hapa. Watu wanajua kwamba hadi majengo ya kiwanda tu kilichotelekezwa, lakini kumbe hii ni ofisi yetu ya siri. Panafaa sana hapa kuweka ofisi yenu, kwani kuna kila kitu ambacho kipo takiongeza, akasema Dr. Nathaniel. Dr. Nathaniel, mahala hapa hatuwezi kuweka ofisi yetu. Hiki ni kikosi maalum kabisa, hivyo basi tunahitaji ofisi ya maana na sio gofu. Kumbuka hiki ni kikosi cha siri sana. Niachie mimi, nitajua sehemu ya kuweza kuweka ofisi. Nitahitaji vile vile fedha kiasi cha shilingi milioni 70 hivi. Kuna vitu vingi sana vya kununua tutakavyokuwa tunavihitaji katika operation hii. Kuna wakati tunahitaji kununua taarifa kutoka kwa watu, hivyo operation nzima itahitajika kiasi kikubwa sana cha fedha, akasema Matayo. Hakuna tatizo katika hilo Matayo, kwani kila kitu kipo chini ya rais, hivyo kiasi hicho cha fedha kitapatikana ndani ya muda mfupi. Kuna kingine ambacho labda unadhani kinahitajika? Akauliza Meshak. Mengi yatahitajika, lakini kwa sasa hivi ni hayo tu. Tunaanza kwanza kufanya maandalizi, alafu tutakujulisha kama kuna kitu kingine kinahitajika, akasema Matayo. Matayo, kuna jambo jingine vile vile ambalo rais ameomba sana mlifanyia kazi pia. Ni jambo gani hilo? Akauliza Matayo. Madawa kulevya. Tanzania kwa sasa hivi imekuwa ni soko kuu la madawa kulevya barani Afrika. Mtandao wa madawa kulevya umekuwa ni mkubwa sana hapa nchini, na wapo hata viongozi ndani ya serikali wanaofaidika na au wanajihusisha na biashara hii ya madawa kulevya. Inatajwa kwamba mtandao huu hapa nchini tayari umekuwa ni mkubwa sana, na hata vyombo vilivyokuwa vimeundwa kwa ajili ya kuendesha vita dhidi ya madawa kulevya vimeshindwa kufanya kazi yake, kwani wengi wao wako katika orodha ya malipo ya wauzaji wa madawa kulevya. Athari za dawa za kulevya zimekuwa ni kubwa sana hapa nchini. Kizazi cha vijana kinaangamia kwa matumizi makubwa sana ya dawa hizi. Tayari tumekwisha anza kulifanyia kazi hili jambo, na nilikuwa nimemkabidhi Tony hapa alifanyie kazi, na hatua kadhaa zimekwisha anza kuchukuliwa, ikiwemo kupandikiza mtu katika mtandao, lakini ameuawa jana asubuhi na watu wasiojulikana, na tunaamini kwamba yawezekana tayari alikuwa ameshagundulika na ndio maana akawa ameuawa. Jana hiyo hiyo watu wasiojulikana wamevamia nyumbani kwa Bwana Tony na kuua mlinzi, lakini hawakuchukua chochote kile. Inaonekana kwamba kuna kitu alikuwa anakitafuta, akasema Dr. Nathaniel. Oh, kumbe mambo tayari yamepamba moto, akasema Matayo. Mapambano tayari yameshaanza na Tony atakuelekeza kwa kirefu kile alichokuwa amekifanya hadi sasa hivi na mara alikofikia. Hii ni vita kubwa sana. Vita dhidi ya mtandao wa madawa kulevya si vita nyepesi na si vita ya muda mfupi, lakini tutajitahidi tu kadri tunavyoweza. Tutaanza kwanza na haya matukio yaliyotokea na baadaye tutahamia katika dawa za kulevya, akasema Matayo. Matayo, nataka jioni ya leo mnijulishe mipango yenu namna jinsi mtakavyokuwa mmefanya uchunguzi wenu, na msisahau kitu chochote kile mtakachokuwa mnakihitaji kunieleza. Nitahakikisha kwamba mnakipata haraka sana, akasema Dr. Nathaniel. Hakuwa na mambo mengi ya kuendelea kuzungumza, kwani tayari kila kitu kilichokuwa kinatakiwa kufanywa kilikwisha wekwa wazi. Matayo alimtaka Tony waondoke, wakawaaga Mesha Kijumba na Dr. Nathaniel wakaingia ndani ya gari la Tony na kuondoka. Tunaelekea wapi? Akauliza Tony, na Matayo akamweleza mahali panapokwenda. Asante na amani Meshaki, akasema Dr. Nathaniel baada ya Matayo Mulumbi na Tony kuondoka. Nafahamu hali ulionayo, kwani hata mimi mwenyewe nimewahi kukutwa na hali kama hiyo, lakini kila pale nilipokuwa nikabidhi jukumu fulani kwa Matayo, basi nilikuwa najisikia amani kubwa sana, kama unavyokuwa unahisi amani hivi sasa. Nachoweza kukushauri ni kwamba msikilize Matayo kila atakachokuwa anakitaka, usimuingilie katika kazi yake anayoifanya. Hapendi sana kufundisha namna kufanya kazi yake. Anajua anachotakiwa kukifanya na ana njia zake za kuhakikisha kwamba anakamilisha jukumu la alilopewa, akasema Meshaki Jumbo. Asante kwa ushauri wa Meshaki, nitauzingatia, akasema Dr. Nathaniel. Msikilizaji, tuko mwishoni kabisa mwa sehemu hii hapa ya 4 na kupa kionjo cha kumalizia kidogo, lakini mambo yanaanza kama hivyo. Katika kikosi cha siri tumeshajua watu ambao wanaingia katika kikosi hicho ni Matayo Murumbi, hapa yuko Tony, pale yuko Ruby, na upande wa pili yuko Bwana Paulo. Hawa watu ambao wanakuja kutua na kuunda kikosi cha siri. Sijui kama kuna wengine kuongezeka, lakini Tayari tuna watu wanne ndani ya kikosi hiki. Kitafanya kazi gani? Kazi tunaijua, inatakiwa kujua nani, nini kilisababisha mpaka milipuko hiyo mitatu ikatokea, lakini pia kazi ambayo iko nyuma ya milipuko hiyo, tunaongelea madawa ya kulevya, mtandao huo ukoje, ufumuliwe na kuweza kuondoa ndani ya nchi ya Tanzania. Ilikuwaje ikawaje? Basi endelea kubaki na mimi katika sehemu inayofuata, kwa ni sehemu ya 5, tukiwa tunamalizia kwa uzuri kabisa sehemu hii hapa ya 4. Ndani ya S Mix Up na unaipata mpaka mwisho kabisa msikilizaji. Msimu wa kwanza uko pale wote sasa hivi. Na kama unashindwa kuipata S Mix Up, tuje kupitia WhatsApp 0677062012. Huko pia msikilizaji unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Fanya hivyo sasa hivi ujipatie sehemu ya tano kuendelea. Kwa ufupi sana ni kwamba toka walipoondoka 15 Ito na Matayo hawakuwa na mazungumzo yote garini, kwani Tony alikuwa akizungumza na simu. Mara chache alikuwa anatoa simu sikioni na kumwelekeza Tony njia ya kuelekea. Baada ya zaidi ya dakika 30 akamaliza mazungumzo na ukata simu akamgeukia Tony. My wife, she's a bit worried. Akasema kwamba ni mke wangu huyo, ana wasiwasi kidogo. Akasema Matayo. Peniela? Akauliza Tony. Yes. Do you know her? Akasema unamfahamu? Akauliza Matayo. Hakuna asiyemfahamu Peniela, ni mwanamama maarufu sana. Akasema Tony. Dr. Nathan aliniambia kwamba unafanya kazi gizani. How are things in the dark? Akamaanisha kama mambo ya gizani yakoje? Akauliza Matayo. Not easy, always alone. Akamaanisha kwamba sio rahisi, kila siku niko peke yangu. Kikubwa ninachokuwa naendelea nacho hivi sasa ni huu mtandao wa madawa ya kulevya. Nilichoweza kukifanya ni kufahamu ukubwa wa mtandao hapa nchini Tanzania na kuwafahamu nani na nani ambao wako katika biashara hiyo, namna wanavyoingiza dawa za kulevya na kadhalika. Nilifanikiwa kuweka pandikizi katika mtandao huo, anaitwa Arnold Msibi. Huyu nilikuwa nafahamiana naye na alikuwa anajihusisha na biashara za madawa ya kulevya, lakini kama mfanyabiashara mdogo. Ilitulazimu kuweza kumpa mtaji ili aweze kukuza biashara yake na kuingia katika mtandao wa biashara wa wafanyabiashara wakubwa, na tulifanikiwa katika hilo. Arnold akaingia katika orodha ya wafanyabiashara wakubwa. Alinitumia ujumbe katika simu jana asubuhi kunitaka nimtafute haraka sana, lakini kwa bahati mbaya mimi nilikuwa na matatizo yangu na sikuweza kabisa kusikuwa nimewasha simu. Hivyo nilipokuwa nimepata ujumbe wake nilikuwa nimeshachelewa sana, kwani tayari nilikuwa nimeshauawa. Unahisi alitaka kueleza nini? Asiwezi kujua alitaka kunieleza nini, lakini naamini kabisa alichotaka kunieleza kilikuwa ni cha muhimu sana. Hakuwahi kupa maelezo yote kuhusiana na kile ambacho alichokuwa anakichunguza? Mataka uliza. Nilichokuwa nikihitaji ni taarifa kubwa na za kutosha kuhusu mtandao huu wa dawa za kulevya hapa nchini, na ndio maana nikawa nimempandikiza. Nilikuwa nataka kuwafahamu viongozi wakuu wa mtandao huo, lakini akauawa kabla ya kunipa taarifa zote zile, akasema Tony. Kuna mtu mwingine ukiacha wewe na Dr. Nathaniel ambaye anafahamu kuhusu Arnold kupandikizwa katika mtandao huo wa dawa za kulevya? Akauliza Matayo. Hapana, hakuna anayefahamu kuhusu jambo hili. Lilikuwa ni jambo la siri sana kati yangu na Dr. Nathaniel tu. Sikuwahi kumueleza mtu mwingine yote yule, akasema Tony. Watu wanaofanya hizi biashara wana watu wao serikalini ambao huwasaidia kupata taarifa nyingi sana, ikiwemo mipango yote inayokuwa inapangwa dhidi yao. Walimgundua Arnold na ndio maana wakamuua. Mapambano na watu hawa si mepesi hata kidogo. Zinahitajika mbinu kubwa sana. Usijali, tutapanga mbinu mpya namna ya kuweza kukabiliana nao, akasema Matayo Murumbi. Msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 4. Nikukaribishe tena katika sehemu ya 5 ambayo ndani ya S Mix Up unaipata sasa hivi. Kama unaweza kuipata S Mix Up, basi tuje kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Mipango mpya na mbinu mpya zinakwenda kupangwa na mtaalamu Matayo Murumbi kuhakikisha kwamba hata watu wanaohusika na madawa ya kulevya basi nao pia wanakamatwa na mtandao mzima kufumuliwa. Ilikuwaje ikawaje? Tupo pamoja katika sehemu ya 5 right now, iko ndani ya S Mix Up au WhatsApp kwa nambari hiyo ya ofisi 0677 062012. Tukutane huko. Bye bye.